Majeshi. Mapambano yanajulikana ya kwamba wewe ukija duniani utapambana, lakini vita vyetu vinajulikana kutoka kwenye Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 pale anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hiyo ndio mapambano yetu. Kwa hiyo ninatarajia mtu akiniambia tunapambana, sio kwamba anapambana kupata mkate wake wa kila siku, sio kwamba anapambana kupata viatu vya kuvaa Jumapili, sio kwamba anapambana kupata hela ya kwenda saluni kunyoa nywele, sio kwamba anapambana kupata gauni, atakujaje ibadani na yeye hana gauni. Sio maana yake ile. Kwa sababu hivi vitu vingine ni kama vilishatengenezwa tu, unaenda unachukua unatia mle, gari inapigwa moto inaenda. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo ulipotoka mbinguni umesheheni kila kitu, lakini hapa katikati kuna hali ya hewa inabadilisha mpaka oili iliyoko ndani inaganda inakuwa nyeusi. Sasa leo nataka nikufanyie service tayari kwa ajili ya kuendelea na ile safari ambayo Mungu amekuitia, tayari kwa kumwaga oili iliyoko chafu mle ndani, tayari kwa ajili ya kuianza safari mpya tena kwenda kule Mungu alikokuitia. Kama ni mwimbaji, uimbe kadiri isivyo tena viwango, uende kwenye viwango vipya. Kama ni mfanyabiashara, uanze kufanya biashara kama isivyo kawaida. Baba yetu askofu mkuu anasema ukitaka kufanya ufanye kama mwenda wazimu. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo nataka leo twende tuangalie, je, nilipotoka mbinguni mimi nilikuwa na nini na nini? Alafu nivirudishe kwenye mstari. Aliyekuwa amekata kona ameenda mbali sana, nimvute kwa uwezo wa Mungu, kama vile ilivyokuwa kwa Hezekia. Analiona bonde limejaa mifupa mikavu, anaambiwa Hezekia, tabiri kwa habari ya mifupa hii. Akaambiwa, je, mifupa hii inaweza kuishi? Akasema, wewe Bwana wajua. Lakini Bwana akamwambia, sio ishu ya Bwana kujua hapa, ni ishu ya mtu mmoja kusimama. Akaanza kutabiri kuhusu maisha yake, akaanza kutabiri kuhusu mifupa mikavu. Akamwambia, wewe mwana wa Adamu, hebu tabiri kuhusu mifupa hii. Hezekia alivyoanza kutabiri, Biblia inaniambia upepo ukaanza kuvuma kutoka kaskazini, mwingine kutoka mashariki, kutoka magharibi, mifupa iliyokuwa mikavu, mwingine huko mbali kule Pugu, ukaanza kusogea, unaenda kutafuta fuvu lake la kichwa liko wapi. Mguu mmoja huko kule mbali kabisa Mwanza, umepelekwa kule na upepo, upepo unaupiga kiwiko cha mkono kinakuja kutafuta kiwiliwili chake kiko wapi. Mguu mwingine huko kule Kibaha, upepo ukaanza kuvuma, ukaleta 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 mifupa ile, mifupa ikakusanyika. Baadaye wakaanza kuona mkono unaungana na mkono, mguu unaungana na kiwiliwili chake. Baadaye Biblia inaniambia likawa jeshi kubwa la mifupa limelala pale. Ni watu lakini mifupa mikavu, ni watu lakini hawana uhai ndani yake. Mungu akamwambia tabiri sasa nyama ije juu yake. Alivyoanza kutabiri akaona misuli inaanza kuota miguuni, mishipa inaanza kuota ndani. Akasema tabiri tena wawe hai. Upepo ukaanza kuvuma ukaingia ndani, wakaanza kusimama, wakawa jeshi kubwa. Leo hii nakwenda kutabiri juu ya maisha yako, na vitu vyote vilivyokufa vitakuwa hai. Tutatengeneza jeshi kubwa, jeshi litakalo kwenda mbele halitazuiwa na mtu yeyote katika jina la Yesu. Hebu mwambie jirani yako, urithi wangu. Ukirudi kwenye Biblia unakuta ya kwamba kila mtu alipotoka mbinguni amekuja na urithi wake duniani. Mtu mwingine anao urithi wa biashara, mtu mwingine anao urithi wa tumbo la uzazi. Kila akizaa mtu anazaa waziri, anazaa rais, anazaa spika wa bunge, anazaa wabunge, anazaa viongozi. Ukimwangalia ni mama wa kawaida tu, lakini kila aliyezaliwa na yeye ana jina la mtu mkuu. Huyu mama amekuwa mtu mkuu kwa sababu ya watoto aliowazaa. Leo hii ukienda ukakutana na ukapata bahati ukakutana na mama yake Mwalimu Nyerere, baba wa taifa la Tanzania, atakwambia hata mimi nilipomzaa mtoto huyu sikujua atakuwa nani, lakini kumbe wakati anazaa mama huyo, hata kama alikuwa hana kitu chochote, alikuwa hana mwelekeo, alikuwa maskini, anadharauliwa, lakini pamoja na hayo yote tumbo lake.
Lilikuwa limebarikiwa kwa ajili ya kuzaa baba wa taifa. Kila siku ukimtaja leo baba wa taifa, hauwezi kuacha kutaja mama yake. Ndiyo maana ikafika mahali watu wanaanza kuyabariki matumbo yaliyowazaa. Wanakutana na Yesu wanasema, libarikiwe tumbo lililokuzaa, yabarikiwe maziwa uliyoyanyonya. Kwa nini? Mama wa kawaida tu ametoka mbinguni, urithi wake ni kumzaa Masihi, urithi wake ni kumzaa Yohana Mbatizaji atakaye kwenda mbele za Bwana. Ukisoma habari ya mama yake Yohana Mbatizaji, unamwona tu amemzaa Yohana, lakini umwone akiwa anafanya biashara, haumwone akiwa maarufu sana, haumwone akiwa hana chochote, ni mama wa kawaida tu. Lakini alivyotoka kule mbinguni amepewa tumbo ambalo likizaa mtoto hata kama ni mmoja atakuwa Yohana Mbatizaji, na akiwa Yohana Mbatizaji atakuwa ni mtu atakayetengeneza njia ya Bwana. Baadaye tunamwona Yohana Mbatizaji analia nyikani, anasema hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Lakini muulize, wewe Yohana, mama yako ni nani? Anakuambia usijali habari ya mama yangu, mama yangu alikuwa sio kitu, lakini alikuwa na tumbo la kunibeba mimi, inatosha. Hivi anaona hapa nikiweka mashine ya miwa ya juisi ya miwa nitauza mpaka nitakuwa tajiri. Wengine tukiwa tunapita tunasema huyu jamaa anajenga kibanda hapa cha nini? Cha juisi. Juisi wanapitaga watu hapa. Anawaona kwa sababu ametoka mbinguni, ana urithi wa macho yanayoweza kuona biashara. Majeshi, majeshi. Mtu mwingine ni ushauri, kansela. Ukikaa naye ukimsikiliza dakika 10 matatizo yako yote yanaisha. Tunataka tumuombe Mungu akufundishe jinsi ya kubadilisha hiyo counseling skills ulizonazo zigeuke kuwa fedha na wewe uishi vizuri katika jina la Yesu. Hebu twende pamoja na mimi kwenye kitabu cha Hesabu. Biblia inaongea sana kuhusu urithi na watu wote ambao Mungu aliwapeleka kwenye nchi wakarithi, kuna vitu aliweka ndani yao, kuna uwezo aliweka ndani yao kiasi kwamba lazima ukienda kule utafanikiwa. Hebu tusome kitabu cha Hesabu sura ya 34 tuanzie ule mstari wa kwanza. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, waagize wana wa Israeli uwaambie, mtakapoingia nchi ya Kanaani, hii ndiyo nchi itakayowaangukia kuwa urithi, maana hiyo nchi ya Kanaani kama mipaka yake ilivyo. Kwa hiyo Mungu amewaandalia wana wa Israeli nchi ambayo itakuwa ndio urithi wao, lakini Mungu haongei na kila mtu. Kwa hiyo ili waweze kujua ya kwamba kuna urithi wameandaliwa mahali, anaongea na mtumishi wake Musa, anawaambia, uwaambie hawa watu ya kwamba kuna urithi nimeuweka mahala, lakini urithi huo sasa hivi ni nchi kabisa yenye mipaka, ni kiwanja kabisa ambacho kina majirani kabisa, ni kiwanja kabisa ambacho sasa hivi kinamilikiwa na mtu, ni biashara kabisa. Sasa hivi kuna watu wanaifanya hiyo biashara. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo anamwambia hiyo nchi nimewaandalia. Sasa ugumu hapa unakuja ya kwamba unataja mipaka ya nchi hiyo, lakini sisi tunajua ya kwamba nchi hiyo kuna watu wanakaa kule, na maeneo mengine ya hiyo nchi wanakaa manefili, wale majitu, majitu makubwa. Ukumbuke jambo moja, sema ndio. Mungu hawezi kukupa nchi ambayo haijawahi kumilikiwa. Mungu hawezi kukupa biashara ambayo haijawahi kumilikiwa. Kila mahala unapoona ya kwamba Mungu anakutuma, kuna mtu yuko pale. Lakini ni kitu gani unakifanya ili uweze kwenda pale? Hebu tusogee tusome zaidi. Mstari ule wa 14. Mstari wa 14 kwenye Hesabu hiyo hiyo 34 anasema, kwa kuwa kabila ya wana wa Ruben kwa nyumba za baba zao na kabila ya wana wa Gadi kwa nyumba za baba zao wamekwisha kupata, na hivyo nusu ya kabila ya Manase wamekwisha pata urithi wao. Mstari wa 15, hivyo kabila mbili na nusu ya kabila wamekwisha pata urithi wao huko ng'ambo ya pili ya Yordani, hapo Yeriko, upande wa mashariki Mawio ya jua. Mstari wa 16, Bwana akanena na Musa akamwambia, haya ndiyo majina ya watu watakaogawanyia nchi iwe urithi wenu, Eleazari kuhani na Yoshua mwana wa Nuni. Kwa hiyo Mungu anawateua watu wawili ili waweze kuwagawia ndugu wengine wote urithi wao. Kwa hiyo kwenye maisha lazima ukutane na mtu ambaye Mungu amemweka kuwa mtu wa kukupeleka kwenye urithi, mtu wa kuifungua milango yako uende kule Mungu alikokuitia, mtu ambaye akisema neno litatokea, mtu akisema neno juu ya maisha yako litakuwa vile vile. Kuna watu ambao wana vitu vingi vimesheheni ndani, lakini wanahitaji tu mtu wa kuwashika mkono awatoe pale walipo. Kuna watu ambao wameitwa na Mungu kufanya mambo makubwa, lakini wanahitaji mtu wa kuwasemea ya kwamba wewe utakuwa mtu mkuu. Ukiyasikia yale maneno yanaanza kuchimba humo ndani, yanaanza kuamsha vitu vilivyolala. Ukianza kuangalia historia ya kila mtu aliyekaa hapa kutokea mbinguni, ukapata kitabu cha mbinguni kinachosema leo kuna mtu amepelekwa duniani, utakuta vitu vya ajabu. Lakini hivyo vitu mbona hatuna? Utakuta matajiri wa ajabu hapa, mbona hao matajiri hatuwaoni? Unakuta waimbaji wa kimataifa, mbona hawaimbi sasa hivi? Ni kwa sababu kuna mambo ambayo hayajakaa sawasawa. Kuna muda mwingi umeenda juu ya maisha yao. Kuna vitu ambavyo vimechengeshwa katika njia walikopita, vitu vimechengeshwa, wamekatishwa tamaa. Leo hii nataka Mungu akutie moyo kwa jina la Yesu. Nataka ile tamaa uliyokata iondoke, uanze kusonga mbele tena kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Mungu akawaambia Eleazari na Yoshua watawagawia urithi. Eleazari kuhani na Yoshua mwana wa Nuni watawagawia urithi. Why watu? Ni kwa sababu Mungu anambariki mtu kwa kutumia mtu. Mungu anamuinua mtu kwa kutumia mtu. Ukikaa mahala ukawaza ya kwamba mimi namhitaji tu Mungu, sihitaji mtu wa kuniinua, unajidanganya. Kwa sababu watu wote walioinuliwa waliinuliwa kupitia watu. Majeshi, majeshi. Mwangalie jirani yako, muulize, wewe una mtu wa kukuinua? Alichokifanya Mungu wakati ule wa Musa anakifanya hata leo. Tofauti tu anaweza akawa anafanya kwa staili mbalimbali. Anaweza akawa amebadilisha tu staili ya kumilikisha. Sisi leo hii anayekumilikisha anakupa vitu vya rohoni, ukienda ukivigeuza vitu vya rohoni vinakuwa vitu vya mwilini. Amen. Kwa hiyo jana nilikuwa naongea na baadhi ya wachungaji wetu, nikawaambia mtu yeyote anayekuja kanisani alafu anamuona mchungaji wake kama hela. Najua hujanielewa. Yaani mtu anakuja kanisani, mimi sina haja ya kuokoka, nataka tu mchungaji wenu anisaidie tu mimi ada ya watoto. Watoto wangu wanadaiwa tu shilingi 500,000, wiki ya ngapi leo hawajaenda shule. Kwa hiyo yani mchungaji anisaidie tu hilo jamani, mimi. Akinisaidia tu hilo inatosha. Hebu mwambie mwenzako, baba ana urithi wako, lakini ni urithi wa rohoni. Urithi wa rohoni huo, mwambie, unaugeuza wewe uwe mali, uwe fedha, uwe ada ya shule ya watoto, uwe kodi ya nyumba, uwe mtaji wa biashara, uwe afya njema. Mambo ya imani ni ya ajabu sana, yanatisha. Hebu ngoja nikuonyeshe kitu, sema yeye. Hebu twende pamoja kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Nenda kwenye mstari ule wa 38. Nenda pamoja nami mpaka mstari wa 34. Au tuanzie mstari wa 35. Wewe umeonyeshwa haya. Hebu mwambie mwenzako, wewe umeonyeshwa haya, ili upate kujua Bwana ndiye Mungu, Mbabe. Kuna vitu akikuonyesha, anakuonyesha ili yatakapokuwa yametokea ujue ya kwamba kwanza sio kwa nguvu zangu, sio kwa msaada wa mtu yeyote, bali ni kwa uwezo wa Mungu tu ndio maana haya mambo yametokea. Mungu anakuonyesha kitu ambacho wewe mwenyewe ukikiona kwanza unaogopa, unawaza hili linawezekana? Je, hili mimi nitaliweza? Huhitaji kuwa unaliweza, huhitaji kujua kama linawezekana au haliwezekani. Maadamu Bwana amekuonyesha, ina maana linawezekana. Maadamu Bwana amelileta kwako, ina maana hilo ni la kwako, unatakiwa kulimiliki. Maadamu Bwana amekuonyesha, ujue ana uwezo wa kumwondoa aliyepo na akakupa hicho kitu kwa jina la Yesu. Twende mstari wa 36. Kutoka mbinguni amekusikizisha sauti yake ili akufundishe, na juu ya nchi alikuonyesha moto wake mkuu, ukasikika maneno yake toka kati ya moto. Na kwa sababu aliwapenda sana baba, aliwapenda baba zenu, kwa sababu hiyo aliwachagua wazao wao baada yao, akakutoa katika nchi ya Misri kuwako pamoja nawe kwa uweza wake mwingi, ili kufukuza mbele yako mataifa walio wakubwa wenye nguvu kukupita wewe, ili kukuingiza na kukupa nchi yao iwe urithi kama ilivyo leo, katika jina la Yesu. Hebu waza, Biblia inasema yeye Mungu alipowaangalia baba zetu akasema, Bwana nitawapa nchi. Baba zetu wakaleta walongolongo kule jangwani, wakafa wote, hawajaipata nchi yenyewe. Lakini leo hii Biblia inasema hata watoto wao ambao ni sisi hapa, bado Mungu ametupa nchi fulani iwe urithi. Lakini kitu cha ajabu sana, anasema kuna mmoja ambaye ana nguvu kuliko wewe. Leo ninampiga yeyote aliye na nguvu kuliko wewe kwa jina la Yesu. Ninawacharaza wote waliosimama kwenye njia yako, haijalishi ana nguvu kiasi gani, haijalishi ni mkubwa kama tembo, haijalishi ni mkubwa kama ghorofa, mimi ninampiga anguke chini kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Cha msingi aiachie njia yako iwe safi, uende.